Hapa na mashabiki wa Simba Sport Club kuelekea kwenye mchezo wa Mzizima Derby, Simba dhidi ya Azam FC, mchezo ambao utachezwa majira ya saa 1 kamili usiku. Tuko hapa kuzungumza nao watuambie tathmini kuelekea kwenye mchezo wa leo. Vipi?
Salama dadangu, vipi hali?
Uko vizuri?
Niko vizuri kama unavyoniona na taradadi.
Mambo yanakwenda.
Mambo yanakwenda unavyoniona, Simba kabisa, mwana Simba.
Kwa nini umechagua kwanza kuvaa uzi mweupe?
Eh?
Leo kwa nini umechagua kuvaa mweupe?
Nina maana yangu, nakupa silio baada ya game.
Sio sasa hivi.
Sio sasa hivi.
Bwana Mzizima leo unaionaje?
Mzizima Derby kwanza mimi nishukuru Mzizima Derby itakuwa ni nzuri sana. Na mimi niwapongeze Azam kitu hiki kimoja kwa kukubali kwamba hii mechi ichezwe uwanja wa Benjamin Mkapa. Sasa huo ndo mpira na huo ndo uungwana. Kwa sababu kale KMC pale padogo. Alafu kuja kuangalia viingilio vilikuwa sio rafiki. VIP 30, mzunguko 20,000. Manake kuna watu wanatoka mbali, tungewanyima vitu pale. Lakini unaona hapa sasa, hapa ndo tunakuja kujiachia wana Simba.
Lakini mbona kama hatuwaoni sasa watu wenyewe mnaona?
Game si saa 1, alafu leo ni Jumatatu.
Ndio.
Watu wako makazini. Watu wanatoka kazini, watu watakuja kuangalia mpira. Yaani hapa saa 10 hapa hapatoshi hapa. Mimi nakwambia saa 10 hapa hapatoshi. Kwa sababu mechi ni Jumatatu. Mimi niwaambie tu kwamba hii ni mechi ambayo ni mechi itakuwa ya kiufundi sana. Sio mechi ya kukamiana. Unajua kuna mechi za kukamiana na kuna mechi za ufundi, alafu unaangalia mpira. Sasa leo waje waangalie mpira hapa. Hata wale nyuma mwiko.
Watu wanasema mechi imeisha bwana, kwa sababu nyewe ni familia, mechi ishaisha.
Unajua watu wanasema hivi, sisi ni familia, lakini hebu niambie siku gani Azam kafanya familia kwa Simba? Wewe angalia hata raundi ya kwanza tulivyocheza kule Zanzibar. Ilikuwa ni familia. Unaona kabisa ni mpira unachezwa. Mpira unachezwa. Sio kama jana. Jana unaona kuna mpira gani kule? Eh?
Hamna mpira.
Ile mashujaa iliyocheza na Simba ndio ile pale. Hakuna. Tunajua ni mipango yao mambo yanavyoenda, lakini sisi tunasema huu ni ubaya ubwela. Yaani kivyovyote utatoa tu.
Kwa kuna timu ambazo zinaangalia fulani hivi zinakazia.
Udhamini kuna JAA, siwezi kumtaja hapa kwanza nampa sifa. Na kama mtu ambaye anaharibu mpira wetu.
Anawalimu
Si tuko na Mo Kola. Eh? Alafu sisi ndio Simba iliyobakia kwenye mashindano ya CAF, unaona? Mwana Yanga anaweza kavaa hii. Hawezi kuvaa hii, unavaa wewe timu yako iko wapi?
jezi labda kama jezi atakuwa nayo.
Anaiweka kwenye begi.
Bwana Fei ameamka salama, Sila yuko vizuri kabisa, Lusajo yuko vizuri kabisa, wako tayari kwa ajili ya mchezo.
Katika wote uliowataja wale pale. Siku zote mimi huwa namtakia Faisal mtoto. Tunapocheza na Simba atufunge.
Kwa sababu gani?
Mimi lakini kwa maoni yangu mimi kama shabiki wa Simba Sport Club, Faisal nataka siku zote anapocheza na Simba huwa aniridhishi kiwango chake anapocheza na Simba.
Kinakuwa kinashuka
Kinakuwa yani hana ile kashikashi kama anacheza na timu zingine. Mimi nataka aonyeshe yale mambo ambayo anaonyesha sehemu zingine.
kama wapi?
Piga goli kama hapa na Mbagala, mfunge mnyama, alafu sisi tunaondoka na ushindi. Lakini yeye ameshaweka goli. Lakini anakuja si kwa nini yani? Wewe angalia hata ulivyocheza Zanzibar kule. Hamna zile kashikashi za Faisal.
Umuoni.
Simuoni. Unaweza kuona wachezaji wengine wakina Sila ambao unawasema, lakini Faisal I like.
Au anapotezwa na watu pale kwenye maeneo yake.
Sometimes unaweza kapoteza, lakini kwa ubora wake hata ukiangalia, unajua mimi na wewe tunaweza tukacheza, lakini kama utanizidi, lakini utanizidi vitu vichache sana ambao unaona leo Faisal leo kakamatika leo. Lakini sio vile. Lakini sisi tunataka Faisal aonyeshe yale mambwembwe pale ndani ya Simba.
Na leo ikiwezekana leo hawafunge.
Kwa sababu msimu ujao
Familia. Kama ndio tunayoyasema haya. Alafu unakataa. Kwa kumbe mnamtaka.
Faisal sio Azam familia. Hapa nimeongelea mchezaji.
Yaani Fei kama Fei, nyie mnamtaka. Anataka awafunge akiwa Azam FC, si ndio?
Ndiyo, ili akija Simba tunaomba sasa, hapa ndo tulikuwa tunakutaka.
Jana
Hapa ndo sehemu yako ya kwenda popote. Ukitaka kucheza klabu bingwa ni Simba Sport Club. Ukitaka kufika robo finali ni Simba Sport Club. Sio timu zingine. Faisal tangu ameanza kucheza pale Yanga, alishai kufika hata klabu bingwa? Hajawahi kufika. Ameenda Azam ndo kabisa raundi ya kwanza wameondoka. Mafanikio yako Simba Sport Club dada. Wewe angalia leo wachezaji waliosajiliwa msimu huu wa Simba Sport Club hawajawahi kucheza mashindano ya CAF, wanakuja kucheza Simba na wanaingia robo finali. Kwa nini mtu asifurahie Simba Sport Club? Wakina Deborah Fernandez, wakina John Charles Ahoua hawajawahi kucheza mashindano haya. Mtu ambaye amecheza kidogo ni Ateba. Ukimwacha na wakina Ngoma na watu wengine. Chasambi yule pale Mtanzania yule pale bwana mdogo. Amekuja Simba yuko juu tayari. Wewe huoni kama ni maajabu haya ndani ya Simba? Hakuna mtu asiyopenda kucheza Simba Sport Club. Ila tu wakati mwingine kwa sababu ni Mtanzania Faisal Tunakuwa na mambo mengi sana. Anachelewa kufika lakini anakuja Simba Sport Club. Haya yote ilikuwa ni mapito tu. Lakini
Kwa tafsiri hiyo leo Azam hatoki.
Leo Azam hatoki. Goli 3, pointi 3. Shika maneno yangu.
Clean sheet kama kawaida.
Unauliza tena. Labda
Goli 3 pointi 3.
Tujifunge sisi wenyewe.
Ila sio Azam wafunge.
Sio Azam watufunge sisi. Kwa sababu ukiangalia mpaka sasa hivi Diarra, nani eti Diarra, huyu nani Kamara. Amefungwa na watu wangapi? Kafungwa na wachezaji watano. Umenielewa? Katika wale watano wa Simba ni wawili. Timu pinzani ni hawa Sasa huo ni maajabu haya.
watatu. Ni uwezo wake au ile ukuta?
Ni uwezo wake pamoja na ukuta na ubora wa Simba Sport Club. Umenielewa?
Ona leo unaona akiendeleza kile.
Anaendeleza pale pale. Na sasa ana clear sheet ngapi? 15. Msimu uliopita aliyokuwa golikipa bora alikuwa na ngapi? Alikuwa na 15. Na sasa bado mechi ngapi?
Kama 8 hivi.
Kama 8. Wewe unategemea nini? Zinafika 20. Anavunja kila kitu, wakina Diarra, si wakina nani mliowasema wale wako wapi? Anapigiwa goli kama hapa na Mbagala, kitu kinazama. Sisi labda tujifunge wenyewe. Ndio maana nimesema hivi, msimu huu Yanga walichukua pointi 3 kwa Simba, sio kwa uwezo wao, kwa uwezo wa Simba Sport Club kuonyesha upinzani na kujifunga wenyewe, ndio Yanga wakapata pointi 3.
Unamalizaje sasa kwa mashabiki wa Simba?
Mimi niwaambie mashabiki wa Simba popote pale walipo, huu ni uwanja wa Benjamin Mkapa, tumeshafika hapa. Popote pale walipo, najua wengine bado wako makazini, tuwahi tuje tushuhudie mechi nzuri sana Mzizima Dabi, ili tuweze kusupport timu yetu, tuweze kupata pointi 3 muhimu na tuendelee pale kuwasogelea wale jamaa ambao wanapiga kelele. Kwa sababu mimi najua mechi ambayo tutakuja kucheza nao ndio mechi ambayo itaamua kila kitu. Lakini hatuwezi kuiwazia ile kule kwanza. Kwanza leo tupate pointi 3 kwa Azam. Tukishamgonga Azam, maana yake anaibakia ni mmoja tu. Tunakuja kumaliza mchezo.
Nikushukuru sana.
Pamoja sana. Tuonane baadaye.
Sawa.
Asante sana.